Lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya unga na mafuta. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Leo wananchi wengi wanalala njaa katika mji wa Nairobi. Wananchi wengi wanahangaishwa na njaa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Shida kubwa ni kwamba kuna viongozi ambao hawajui kulala njaa ni nini. Hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi ya kwamba mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, na tupunguze gharama ya mbegu, na punguze gharama ya mbolea. Chakula ifike hapa Nairobi ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa na tuwe ni taifa ambayo tuko na usawa. Jameni, tuko pamoja? Kanairo tuko pamoja? Kanairo tuko pamoja? Hebu wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Harambee! Ati kuna watu wanasema ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mathare na watu wa Kamukunji, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Na hapa Nairobi mimi nawauliza, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Mko na habari ya kwamba tarehe 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Nauliza nyinyi Nairobi, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Kanairo mnasemaje? Na Mathare mnasemaje? Na Kamukunji hapa mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mumekataa kupangwa? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko chonjo. Tutaunda serikali ya mahasla yenye inaelewa kulala njaa ni nini, yenye inajua kupiga lami ni nini. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea hiyo safari pamoja. Tunasema kazi ni kazi, wera ni wera. Tunaelewana? Na tumesema mwaka huu tunachukua pesa ya serikali tunaweka kwa mfanyabiashara wa chini. Wewe mama mboga, wewe mtu ya bodaboda, wewe mtu ya mitumba, wewe mtu wa biashara ndogo, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara yako. Mimi nauliza nyinyi, kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani boda alipi ushuru? Tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya boda iko makosa? Iko makosa tukiweka biashara ya mtumba? Na mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha madharau bwana, wacha kiburi. Sijui kama tunaelewana. Hii mwaka unajua kuna watu watajua hawajui. Wengine wanajaribu kuita ati mtu ya bodaboda ati ni wakora, ati wale wanafanya biashara ndogo ati ni takataka, ati mitumba wanauza nguo ya maiti. Mimi nataka niwaambie, wacheni kiburi na madharau. Mwaka huu mtajua hamjui. Kenya si yenu peke yenu, tutaunda serikali ambayo itafaa Wakenya wote, na kazi ni kazi. Ama ni aje my friends? Tunaelewana? Kazi yetu ya kwanza mwaka huu sio kubadilisha katiba, ni kubadilisha uchumi. Ni kweli ama si kweli? Tunataka uchumi ambayo itafanyia kazi watu wote. Hatutaki uchumi ambayo inafanya kazi ya watu wachache. Ndio tumesema wale tunashindana na wao wanatuambia wanataka kubadilisha katiba kwanza, atuwaongeze mamlaka ya viongozi.
Au tuwaongeze mamlaka ya rais, atuwaongeze mambo ya viongozi. Sisi tunawaambia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunapanga mambo ya uchumi kama priority number one. Mwaka huu vijana wa Nairobi tuko, vijana wa Nairobi tuko, tumesema hiyo uchumi tunaanza na kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana, msikubali mtu ati akwambie ati kijana tibi, mwambie hapana. No, tunasema mwaka huu kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, lazima tupange mambo ya ajira ya vijana. Hapa Nairobi tuko na vijana karibu 800,000 ambao hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema mwaka huu, my good friends of Nairobi, tunaweka bilioni 100 kama priority number one kupanga ajira ya hawa vijana wa Nairobi. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu hakuna vile tunaweza kuendelea na vijana mamilioni wako nyumbani, vijana wamehangaika kwa base, hawajui wafanye nini. Ni lazima tuwapangie ajira, ndio kila kijana aweze kujisimamia, aweze kusimamia familia yake na aweze kutusaidia kujenga taifa la Kenya.